Sana Mr. Speaker.
Nione?
Nipe nafasi.
Mimi hata
Nimesahau Mr. Speaker. Nilikuwa nini?
Mimi najua nilitoka kwa nyumba kitambo hata less than 5 minutes.
Ambassador. Nimeresign mimi pia siko kwa ofisi. Nilikuwa nimeresign, siko kwa ofisi Mr.
Sikia kaa tu kwa nyumba alafu masaa
Speaker.
si ukinipigia unachukua link unatuma.
Umechelewa. Watu waliresign jana, wewe ndio unaresign sana.
Kinini
Asi nimetolewa.
Juu time is not in our side.
Chukua link.
Mimi naweza sema Mr. Speaker. So maneno ni mingi.
Kama ile Makarena venye ulinitumia hivyo.
Maneno ni mingi sana.
Ilikuwa wapi? Juu sidhani kama ni huko zaidi za kwako.
Lakini unaona vile tuko hii hapa hapa.
Niambia mama zote za
Bwana, hapa watu wasemi ukweli.
How can you walk with a gadget?
Ukweli ndio watu wasemangi hapa.
Karibu kesho utajua tutatumia nini?
Mr. Speaker. Tunadanganyana, hadi tunapendana hakuna.
Ah, lazima tupeleke. Maybe
Utakuta anasema nitapenda ya wewe ni Jaluo atapelekwa Migori na mimi natoka Kakamega.
anyone. Kitu utaharibu haitakupea service.
Unaona? Mimi ukiangalia vile watu wanaongea, si ati najigamba, clip zangu zote. Huyu huyu Okanga moja. Mimi hata uangalie, mimi naweza ita mtu wa media ama Walter kujangi hapo. Tuende naye huko. Okanga Walter ananiuliza Songa, what can you say about Okanga? Ukiangalia clip zote, watu wanasemanga Songa kweli unapewa Okanga advice. Mimi mwenyewe nilimwambia Okanga, tumia pesa vizuri. Unaona? Usifanye kama Goliath. Ule saa hii wanawake ni anatembea naye. Unasikia hapo? Akiangalia anapata watu wanasema kweli hiyo jamaa ameongea vizuri. Juu mimi sitaki mimi nikose, Omosa amekosa, hao wote wamekosa. Juu mtu wa media kupigia simu ni ngumu.
Record.
Huyu hana, ule hana, watu wote hana. Sasa nikipigia mtu simu, yeye pia hana, mimi pia sina.
Hiyo picha Situmi mbongi.
Huyu kama ako naye at least nikipigia simu anaweza kunipea namba yao.
Kwanza siku hizi watu wangu wameanza kukuwa selective.
Unasikia? Lakini watu wako na wivu mingi.
Hawataki makiki. Watu wangu saizi hawataki kiki.
How come mtu anaweza enda aanze kudai Sudi on behalf of Okanga?
Nataka reality. Wananinyoroshea hapo mpaka wanakuja kwa text.
Ati lipo Okanga pesa yake. Okanga, mimi ningekuwa wewe.
Ni kama natoa hiyo namba hapo.
Sijui mimi wengine wanasema ati tunapiga story sisi pia tupewe.
Wanaekaga namba wanatumaga kakitu wanashikwa na roho.
Mimi sitaki, lakini mimi nitasimama huko. Na najua watu hata nipigia kura. Mimi najiuza tu hapa.
Sometimes
One day, one day mtarudi kusimama huku Migori, mahali nilizaliwa huko. Hautakuja hapo kunipigia kura.
Sasa nani huyo amenifungukia logo?
Hata nikiongea mbaya hapo hutakuja kunipigia. Wewe unajua natoka ward gani? Unajua mahali natoka? Wewe unajua tu kidi songa songa, natoka Migori County.
Kanyamkago. Kanyamkago.
Kamgundo. Na hiyo sio hata kwa ward. Nasikia hapo? Tupendane. Tupendane. Ombea watu. Ombea mtu one day, one day mtu mmoja atakuwa hata MC hapo. Akuwe hata MP. Alafu ya mwisho, Mr. Speaker, kitu iko kwa hii bunge, mimi sija na sitaki tuongee hii maneno. Ukikula, unaona, nasema hivi, mtu akipenda mimi nakanga nyuma hivi ukuje uniue, wako wakisani watu utakuja utanichangia hapo.
Wapi mic yako? Ongea na mic.
Zaidi kikufa lazima unichangie hapo. Na utanipeleka upende usipende, watu bunge wataenda. Na watadance na watakula na warudi hapa. Na waseme Songa Songa ameenda. Na nimalize, bibi yako ako pale, mtu atakuwa na yeye akue na yeye azaa na yeye tena. Nasema hivi, wewe nyamaza, wewe ni mzee na wewe ndio umepoteza watu. Nasema hivi, hao watu wako hapa wakikula, mtu akikula asemi, unasikia hapo?
Kanga
Akikula asemi, lakini akinyimwa, we must go. Hizo tabia tukifanya election
Nang'adni.
hapa na election nataka kuwe free and fair.
Adawa Nya da kamera mo.
Hata kama uko wapi umesha register kuja usimame. Mambo ya goons tunapeleka pale kwa kijiji.
Ah, onge.
Wale watu wa kijiji ndio wanatutusi, sisi ni magoons, hatuna kazi.
Record just in case. Onya donjo gi politics kidogo tangi dhi edit ikat mana kanyo kende modong' go iwerigo.
Unaona watu wako hapa ndani. Wakipita hapa nasikianga wanasema na hawa vijana wanagonga wanaongea kila siku wanakula nini? Hatuibangi.
Sawa, dong' manyawa.
Nasikia hapo. Wale watu wanatokanga kwa ile kijiji wanakuja kuharibu election hapa.
Manya.
Speaker. Hata ya mwisho nani ananijua? Huyu MP wa hapa. Hata yeye saa hii anatembea Luland, anataka kingpin.
Wewe ni
Kweli ama si kweli?
Wewe ni James.
Hakuna mtu anamzuia kwenda Migori, kwenda Siaya. This time round tunataka tu tupewe freedom, tutoe mtu tunataka.
Jana sema hakuna soda.
Hata kama Waluhya wote ndio watarule, tunataka mtu alisongeze hii bunge mbele.
Unajua wewe ndio the most expensive
Usikuje na kitu useme hati hii part ni ya Jaluo bwana, hii si swala watu wanagawa huku nyumbani.
person
Useme hii part ni ya Jaluo. Na tumeshapewa na kusema tu kweli, wacha mimi pia kabila yangu.
Mimi nazoom mpaka wapi?
Hati si kabila yangu ndio tuko na shida mingi kwa hii bunge kuliko hata hao wengine. Kupigana sisi tunapigana.
Mambo ya suku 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 tunakaa pale ni hao kabila yangu. Tukue watu straightforward na tukue watu machua. Watu wa media, we pia respect hao huyu Okanga. Okanga we pia ndugu yangu. Okanga, mimi ungekuwa mimi. Okanga we, hata wewe ukikuja hapa mambo ya mtu Okanga, let me tell you something. Mtu anaweza kuja hapa anauliza swali lingine anakupima. Na hiyo ndio kitu watu wa media wanaweka. Ukienda kwa comment, hao watu wanakutusi. Unaona watu wako within Kenya wanaenda uchawi usiku na mchana, watoto wa watu wasipate nyota. Unaona hata watu wa vile wako hapa. Kuna mtu ametoka kwa mganga hapa vile tuko hapa. Sikudanganya, mtu akosi kutrain. Wewe unadhani vile tuko hapa hao watu ni watu wazuri? Kuna mtu hapa hata ukipea shilingi yako moja tu umbaye tu mpe 50 aende buy tuseme tu kweli unaweza kaa one month bila kugusa hata 100. Hao watu unaona tuko naye hapa. Sisi wote si watu wazuri. Hata ukipee nini? Unampea hata simu atumie tu hivi. Bwana, hiyo simu ukipiga tu pale inapotea. Usidhani hata wote wanaombea watu wazuri hapa. Hao watu unaona hao.
Na nani Goliath amefanya nini? Nimesikia ukimtaja.
Goliath amemaliza pesa na wanawake. Wewe umejua si?
Sasa hawa watu waliumbiwa nani?
Ah ah.
Waliumbiwa nani?
Mungu alileta wanawake huko.
Ah, Goliath ni Mluya. Pesa ikiwa tesa pesa.
Uloya pendi raha.
Asante sana Mr. Speaker.
Mnalalia mwanaume ndiye anaponda raha na wanawake.
Mimi ndo nilikuwa na concern na hiyo iliniuma kidogo. Mandugu zangu wale ambao tunapiga nao siasa. Mimi jambo la kwanza nataka niseme, ukiita hao watu wa media, piga content venye Kenya inaenda. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kenya saa hii Ruto anauza airport, pia ile ya Kisumu inasemekana iko kwa orodha. Ruto alidanganya ati sijui Wakenya wangapi wamepata kazi huko nje, wazungu wenyewe wametokea wamekataa serikali ya huko. Ukiita watu wa media waambie Ruto must go, kwa sababu Kenya uchumi ni mbaya. Lakini sasa wewe umeita na nyinyi baadhi ya watu wa media, Mr. Speaker, waka hapa, umeona wako na tabia mbaya. Hao ndio wanafundishanga hao vijana, wanaenda wanakaa na yeye chini. Ukiangalia yule mtu mwenye ile clip yenye niliochi kwa nyumba, mtu anasema ati mimi nimesema Oscar Sudi ameniblock simu yake, ameniblock WhatsApp. Ndio alibaki na balance yangu, hataki kunipe. Mimi Nuru Okanga na huyo kijana hata mimi sijaiongea na yeye, simsalimianangi. Hawa watu wa media kuna venye wanawekanga watu mtego kwa hii bunge. Tafadhali watu wa media, baadhi ya watu wa media hapa tuko na vitu mingi tunaongeanga vitu za maana, lakini Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wa media unaweza shtukia umepiga mtu ngumi. Hiyo ndio wanaweka, wanakata kaka, wanaweka.
Kama jana nimepiga usiku wa manane, ingine wamepost kila mahali.
Lakini kitu yenye umesema ati Ruto umedanganya wa Kenya, utangojea utaona.
Kwani upige mtu ngumi?
Inaweza kuwa na hasira
Kama yangu wamepost kila mahali.
kama ya nani jana alikuwa anaongea usiku wa manane akakuja kumuinterfere hapa. Inabidi ukiwa kwa point ukitoa na mtu anakuinterfere lazima ureact. Hiyo ndio anaweka. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi mandugu zangu, tuache kuita watu wa media kutenganisha watu wengine kwa hii bunge.
Wanajua algorithm ya media ama ni kuongea tu.
Mr. Speaker, nimepokea simu kutoka Eldoret jana mingi. Watu wa Sudi huko wanacomplain, wanasema ati mimi natuma watu kwa media kwenda kuongelea kwa Oscar Sudi vibaya.
Piga wote.
Mimi mwenyewe Sudi alinipigia Saturday usiku akaniuliza, Okanga, ni nini inaendelea hiyo Jacaranda? Mbona hao vijana wanakuja social media wanasema ile pesa yenye nilibakisha nikupee. Tulikuwa na wewe agreement mahali ulikuwa umenikopesha pesa, umewatuma.
Mr. Speaker.
Ati umetuma watu.
Unaona Mr. Speaker? So mimi nimesema na narudia mbele ya bunge.
Watapost hiyo.
Omoi, ngoja kwanza utaniuliza swali. Ha?
Wacha Musa ulize.
Ah, niulize bana.
Nuru Okanga, wewe ni rafiki yangu. But mimi kama boss Kuna vitu zingine wewe ndio unafanya hao watu wanaongea. I think juzi ulikuwa au hukuongea hapa kwa bunge, si ndio? Ulikuwa mahali ukasema ati oh, nani Oscar Sudi uko na deni yangu ya nyumba na ya pesa. So hao akafanya nini? Akafanya wakapata address. Haja wanakupima. Unaona hawa? Hao watu wanakupimanga.
Sikia, sawa. Mr.
Anakupima tu.
Speaker, hiyo siku moja anasema Obina. I think Oscar Sudi nilikutana na yeye kwa Obina. Obina ndiye alituma huyo msichana, hata alinitoa kwa hii bunge. Tulienda kufanyia pale kwa food. Obina ndiye alimtuma akuje aniulize.
Haja wanakupima.
Tulikuwa tunafanya na yeye interview.
Angalia.
So aliniuliza mambo ya nyumba imefikia wapi, nikamwambia. Balance ya pesa imefikia wapi, nikamwambia. Omozi, ile kitu naongea ni tofauti na hiyo.
Obina ndiye alituma.
Ile kitu mimi naongea, kuna kijana hapa kwa bunge ambaye aliongea pale, hata hiyo klipu iko.
Hiyo kitu Kijana mgani? Niko nayo.
Unaona?
Kijana mgani?
So mimi naambia hivi Mr. Speaker, naomba watu wa bunge, members, hasa wale watu wanakujanga kwa hii platform kuongea. Mimi nikikupata umeniitia press pale, mimi Nuru Okanga, mambo ni mawili, unipige ama nikupige, na hakuna P3, hakuna P3. Hauwezi ita watu wa media ukuje udiscuss mambo yangu na Oscar Sudi.
Mume ya mwenzako ndiye aliongea.
Mr. Speaker, nilikuwa naongea mambo ya Omoshi, weka hiyo kitu kwanza.
Moshe, weka hiyo kitu. Alafu kama wewe si mtu wa media usonge kando. Pea aje watu wa media wakae nafasi.
Mr. Speaker,
Umewajua?
Oscar Sudi alinipigia simu Saturday saa 1:10. Tuliongea na Oscar Sudi mpaka saa 1:30.
Hiyo mambo ya kutucategorize hapo muache nyinyi.
Unajua hao
Nyinyi
watu ile kitu hamjui ya kwamba hawa viongozi
Kwani unamuogopa? Matako yenu.
kila jioni wanafuatilianga hii bunge sana. Wanataka kujua bunge ya Jacaranda imesema nini. Hata Ruto mwenyewe anafuatilianga hii bunge. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi, tafadhali mandugu zangu, wale ambao tunapiga siasa na nyinyi, mimi wakati tulikutana na Oscar Sudi haukukua, hiyo ndio kitu ya kwanza. Na mimi sikutafuta Oscar Sudi mwenyewe, ndiye alisema nataka kuona Nuru Okanga, na mimi singekataa. Tulienda tukakutana, tukakaa chini, tukaongea mpaka ikafika mahali akaniwekea pesa. So tafadhali Mr. Speaker, naomba kwa vijana wenzangu wale wanapiga politics na watu wa media, usiite mtu kumuuliza ati Nuru Okanga alipewa pesa anaendelea aje? Alafu huyo mtu anasema ati Nuru Okanga alipewa pesa mingi, ametumia vibaya, tuko na yeye Jacaranda. Na sijaiomba mtu pesa ya uji hapa Jacaranda. School fees nimelipa, sina deni. Nyumba yangu sina deni.
Hiyo ndo social media sasa.
Chakula niko nayo kwa nyumba.
Hiyo ndo public figure.
Unataka nikae wapi? Nikimalizia Mr. Speaker.
Bwana Spika.
Sawa, nimesikia nani?
Kanga kwanza ingine italeta noma tena.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, zile vitu nafanya Speaker ni mingi.
Tunekanga watermark hapa.
Mimi Nuru Okanga mmoja, kuna watoto nalipia school fees nyumbani, wako secondary, form 1, form 2, form 3, form 4. Hata nikilipa thao mbili mbili na support community, niende Runda nikae kwa nyumba ya 40,000 na watoto nyumbani, ni mtoto ni mwerevu amefukuzwa school fees ya 3K, nitakuwa na akili mzuri? Sasa hivi wenye tunaongea hivi Mr. Speaker, naweza pigia mama yangu simu nimwambie nataka 1,000 na aweke saa hii. Mama yangu mzazi hawezi nisumbua, anataka pesa kwa sababu vile vitu nimemwekea pale nyumbani zinaingiza pesa. Na mimi natembea na community, nimeamua kusaidia community ya nyumbani, ikitokea tena nisaidie community ya Jacaranda. Na venye mwingine amekuwa kusema, unaona Speaker, Waluya wenzangu, Waluya, mimi nalia hiyo kitu nikirudia. Waluya, hata wakati nilisimama hapa president, hao ndio walirarua certificate yangu hapa. Waluya, nimeona Waluya, yani nasemanga hapa kila siku.
Okanga wewe ni Jaluo kuna ndevu.
Kuna baadhi ya Waluya ukiona nasema Waluya ni watatu wanne.
Oh, Mr.
Mr.
Speaker, unaona venye wamekaa.
Speaker, Speaker, ngoja. Mr. Speaker,
Hakujuzi.
wanabunge lazima turekebishane. Kama watu wanafanya makosa. Nani amesema hapa songa songa? Akasema jamii yao iko na susususu mingi hapa, mbona hujamkataza?
Ah, nimekwambia haraka.
So Mr. Speaker, mimi nasema hivi Waluya, jana nilikuwa hapa. Hao watu wa media walikuwa waende saa 2. Na si kawaida hao watu wakae hapa saa 2 pia wana risk. Saa zingine hii kamera ni 240,000. Ingine inatoka 300. Saa zingine mtu atoke huko aipasue na ameandikwa kazi, hawezi nunua. Hiyo time ni mbaya. Wakati nani alimalizia kuongea hapa, wenyewe wakaanza kufunga. Huyu jamaa alinitukana sana jana, huyu
Ah,
Wewe.
alinitukana sana. Mwenye alinipoesha hiyo maneno, mwenye alinipoesha ni nani? Huyu tulikuwa na huyu na baadhi ya mtu mmoja wa media akaniambia, wewe umekuwa kiongozi wa jana maneno, lakini alinitukana vibaya sana, akaniambia venye nimesaidiwa, venye naringa, sijiwezi, sifanyi nini. Ni mara ngapi nimempatia pesa ya sapa kwake?
Wewe nani? Wewe.
So tusirekod. Na record.
Oda, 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 wewe nani? Hapo mlao tulia.
Jana sikuwa najua.
Bwana. Ah, oda, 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 oda. Hata mlao tulia bwana. Tulia bwana. Tulia. Tulia, tulia.
Hata kama naenda kusaidia
Tulia. Tulia. Hii bwana.
Oh, yes, stability.
Mtu hata macho yake hajafika Ruai kuna mdomo hapa.
Ni kweli, lakini sasa unipe ukuje
Wewe hata bwana. Wewe. Bwana wewe umesikia utulie ama nini? Umeambiwa utulie.
Mtu amekuja hapa macho yake hajafika Ruai anakuja kunia hapa. Na huyu jamaa kila mara kila mara.
Hao watu wako na grudge.
Sienda
Unajua jamaa ananiweka
Hata huyo Peki, huyu Peki
sienda
upande mmoja na side view of story.
nilimleta kwangu siku ingine kama amekwama.
Bwana. Bwana.
Unajua msichukie mtu.
Bwana tuelewane.
Sasa.
Tuelewane. Hii dunia ni lazima usaidiwe ndio uendelee. Bwana, hata wewe Mungu alisaidiwa kuumba wewe. So wewe ni nani mwenye hutaki kusaidiwa? Ni lazima mtu asaidiwe.
Hata huyu alisaidiwa, akasaidia huyu.
Hii wivu muachane nayo. Hii wivu eti watu fulani wanasaidiwa.